Almas'alatu alula, mas'ala ya mwanzo, maanaha, maana ya hawala, wa adillatu mashru'iyatiha, na dalili ya kuwepo kwake kisheria hiyo hawala. Anasema nini maana alhawala? Anasema alhawala naqlu daini min dhimmati almuhili ila dhimmati almuhal alayhi. Hawala maana yake nini? Ni kuhamisha deni. Naqlu daini ni kuhamisha deni, min dhimmati almuhil, kutoka kwenye ile dhima ya yule mwenye kudaiwa, anayedaiwa, ila dhimmati almuhali alayhi, kwenda kwa yule ambaye kahamishiwa deni. Naqlu daini min dhimmati almuhili ila dhimmati almuhali alayhi, ni kuhamisha deni kutoka kwenye ile kwa dhima ya yule mwenye kudaiwa kwenda kwenye dhima ya yule ambaye amehamishiwa hilo deni. Kwa hivyo mdai atakuwa sasa anamdai yule aliyepelekewa deni. Kwa lugha fupi, Sheikh, jina lako nani? Sheikh Omar, eh? Sheikh Juma. Mimi namdai Sheikh Juma, afwan Sheikh, naftaridh namdai Sheikh Juma kiasi cha milioni 2. Sheikh Juma tumekwenda muda mwingi sana, bado hajaweza kunilipa deni lile. Katika kukutana na Bwana Abdallah wakazungumza, akamweleza hali yake na kudaiwa kwake na mimi. Basi Bwana Juma akawepesishiwa na Bwana Abdallah kwamba deni lako naomba nichukue dhamana mimi. Kwa hiyo tumtafute unayemdai, tuje tumpe taarifa rasmi, asikudai wewe tena, ni kudai mimi. Juma awe radhi deni lile kuhamia kule, na yule bwana awe radhi kupiga deni hilo. Kwa hivyo Bwana Abdallah akipokea deni, yeye ndo anakuwa ni muhal alayhi, na Bwana Juma anakuwa ni muhil. Kwa hiyo itakuwa dhamana imetoka kwa Juma imekwenda kwa nani? Kwa Abdallah. Abdallah yeye ndio mimi nitakayekuwa namdai yeye sasa, si Juma tena nakudai wewe. Tuko pamoja eh? Hiyo ndo hawala katika mtazamo na sheria ya Kiislamu. Anasema wa hiya mashru'atun la mashru'atun, na jambo hilo lipo kisheria, lima fiha min al-irfaq, kwa sababu ndani yake kuna kitu kinaitwa irfaq, rifqu, kuna huruma. Abdallah amekuwa na huruma kwa upande wa Juma. Kaona Juma na hali alikuwa nayo, amefilisika, pengine alikuwa na mali, kwa hiyo imeteketea, hana tena na njia kuipata sasa hivi ni vigumu. Kwa hiyo kaona mfanyie huruma mwenzake, akachukua dhima ile kuichukua yeye. Kwa hiyo ndani yake kuna kitu irfaq. Kadhalika watabadulil masalih baina afradi umma, na ndani yake kunapatikana mabadilishano wa masalih, maslaha baina afradi umma, baina ya jamii ya mtu mmoja mmoja katika jamii. Watasamuhi, na pia kuna kitu kusameana, kuchukuliana. Watashili almuamalati, na pia kufanya wepesi yale maisha ya kusaidiana katika jamii wanadamu. Tashili almuamalati, kufanya wepesi ule muamalati. Muamalati ni maingiliano na mtendeano baina ya binadamu na binadamu mwenzake. Kwa hiyo kumepatikana urahisi huo. Kwa hivyo kwa kuwa kuna uzito kwa Bwana Juma, basi kachukua Bwana Abdallah kurahisisha ule muamala uwe ni mzuri na jamaa apate haki yake, asidhulumike na yeye anahitaji. Wakati huo na bwana awe katika hali ya shwari, maana amekuwa na wakati mgumu kweli kweli, deni limemwandama, anataka kulipa, hali imekuwa haiwezekani. Kwa hiyo unamkuta hana uzuri wa kuishi, hajisikii vyema kwa sababu anadaiwa. Kwa bwana akafanya upesi ule muamala uendelee kuwa mzuri baina ya jamii. Haya ndio malengo na hekima za kuwepo sheria hii ya muamala wa hawala katika jamii ya Waislamu. Kawaida ya kitabu hichi kinapozungumza jambo lolote kifiki kuchambua, hapa watu wamefanya kuchukua, wametohoa, fanya istimbat. Sasa amefanya istimbat wapi? Anatupa dondoo, zipo nyingi, lakini amechukua moja kuhalalisha kile ambacho nakizungumza. Anasema an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu warda, Kutoka kwa Abu Huraira Allah mwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha utbi'a ahadukum ala malii falyutba. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Imeanza mwanzo kidogo, kuna maneno hapa hayakuyachukua, amechukua kile ambacho nakihitajia kwa mujibu wa mlango huu, lakini imeanza hivi: matwalul ghaniyi dhulmu, tajiri kuchelewesha kulipa deni kwa muhusika ni dhulma. Matwalul ghaniyi dhulmu, tajiri ana uwezo mkubwa, alichukua pengine fedha kwa haraka haraka, muda ule ilikuwa haipo karibu fedha yake, akachukua kwa mtu niazime milioni 5, nataka kutoa mzigo haraka haraka, akatoa mzigo wake. Sasa yeye uwezo wa ile pesa kuirejesha anayo, ni tajiri, uwezo anao, lakini akawa hampi yule muhusika, hampi kwa muda mrefu. Huyu akifanya hivi ameingia katika dhulma, anadhulumu. Sheria inamwandikia kwamba anadhulumu. Na hili jamani ilipo sana katika zama za leo. Yaani watu wenye uwezo wale ndio wanaoonea wale wanyonge maskini ya Mungu. Yaani yeye uwezo anao, hali inamruhusu, lakini mnyonge kachukua fedha kwake, na yeye pengine biashara zake anabangaiza tu, hali yake ndio hivyo hivyo, lakini bado fedha ameikamata yeye, yeye anataka apate yeye tu, aendeleze biashara zake yeye kwa ukubwa, mwenzake anateketea, hampi pesa yake. Ndakupa, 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 mwisho siku hampi. Na anajua hata akienda kushtaki yeye ana uwezo mkubwa, muda kushtaki anao bwana, apoteze muda mwenyewe, hali yake dunia hawezi, kwa anabakia ananungunika tu, hana alifanyalo. Uislamu hautaki hali hii. Kwa hiyo anahesabiwa bwana anadhulumu, ajue mbele ya Allah kwamba akifa hivi sasa ameyuko katika nini? Dhulma. Wattaku dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, yogopeni dhulma, ni viza vingi siku ya Kiyama. Kwa baada ya kusema neno hayo, Mtume salama akaendelea akasema, idha utbiya ahadukum ala malii falyutba, yeyote ambaye atakayehawilishwa akaondoshwa na kupelekwa ala almalii, kwa mtu ambaye tajiri, malii ay ghani, kapelekwa kwa tajiri, yani hali yake ni ngumu, kwa hiyo amehawilishwa aende kwa tajiri ili tajiri amsaidie kulipa. Falyutba, basi tajiri hiyo afatwe. Nenda, Mtume ameruhusu hilo, nenda. Madhali amekuwa tayari mwenyewe kuchukua deni hilo dhima kwake yeye, basi nenda wewe ambaye unamdai yule bwana, umehawilishwa toka kwa huyu, nenda kamdai yule pale, basi mfuate yule bwana, afuatwe akachukua deni lako kwa yule bwana. Huyo unamdai mwache, nenda kwa yule ambaye umehawilishwa kwenda kwake. Wa maanahu, na maana yake, idha uhila bidaini alladhi lahu, litakapohamishwa deni ambalo yeye analo, ala musirin, kwa yule ambayo ana uwezo, hali yake nzuri, faliyahtal, basi haraka aende kwa yule ambaye amehawilishwa kwake, aende. Waliyukbilu alhawala, na aikubali hawala hiyo, ende kwake. Fa idha ahala almadinu dainahu ala almuflis raja bihaqihi ala man ahalahu, atakapohamisha mdaiwa deni lake kwenda kwa muflis. Yani muflis ni mtu ambaye hana kitu, ndo kafilisika huyo, pengine alikuwa nacho kisha kafanya nini, katoka kwa njia yote ile, maafa yamekuja kwake, ameteketeza mali, amekuwa hana kitu. Kwa hiyo sasa wewe ukahamisha deni lako unampelekea mtu ambaye ameishiwa, hana kitu. Raja bihaqihi, hakika itarejea kwa haki yake hiyo, ala man ahalahu, kwa yule ambaye amehamisha kumpelekea yule bwana, atarejeshewa mwenyewe, kwa sababu huyu hana uwezo. Umempelekea deni wakati yeye uwezo wa kulipa deni hana. Lianna alfalas aibun, kwa sababu kule kufilisika ni jambo la aibu kwa mwanadamu, hana kitu. Wala yurudhi bihi, na wala hataweza kuridhia ile jambo, hawezi kuridhia. Ataridhia vipi na mwenyewe hana kitu? Na anahitaji kusaidiwa. Na katika sheria watu ambao wanapaswa kusaidiwa miongoni mwao ni mtu aina hii.
Aliyekuwa na mali kateketea mali kwa namna yote ile, dharuba imekuja ikakinga, au chombo kwa katika safari ya baharini kimezama, amekuwa na kitu, huyu anapaswa kusaidiwa. Na mara nyingi watu kama hawa wakiwa wepesi sana katika imani yao, huwa haoni tabu kujiua. Wanataka ataishi vipi? Na kuna wengine hawajiui, lakini ile yale majuto na kufikiri itakuwaje itakuwaje, basi mwisho wa siku ile pressure inakuwa ni kubwa, stress zinakuwa ni nyingi, basi maskini ya Mungu anashindwa kupumua vizuri, anakufa ghafla. Tulishuhudia mvua miaka miwili mitatu nyuma, eneo kabla kufika kwa nyanya hapa nyuma kidogo, kutoka kituo cha polisi au njia kwenda hospitali ya jeshi mbele kidogo, ile mvua ilivyotokezea, jamaa alikuwa na jengo lake la maana sana la biashara kubwa la ghorofa kimoja, kiko njiani njiani hapa, na wakati watu wametaka kununua akawa hawezi kuuza muda ule, kwa sababu na yeye anategemea. Ilipokuja ile mvua na maji yale, ghorofa kile ikateketea kalala chini. Hali ile ilimpa wakati mgumu sana. Yule bwana hakuchukua muda mrefu akafariki kwa zile stress, kwa sababu ni mali ambayo alitegemea, lakini hali imekuwa tete. Binadamu anakuwa tunatofautiana kwa kweli. Kwa hivyo ikikutokezea dhiki na shida kama hiyo, wallahi Muislamu, miongoni mwa tiba, jifariji kwa Mola wako. Utajifariji vipi? Yaani wewe rudi kwenye maelekezo ya Qur'an na Sunna kwamba jambo hili hivi ndivyo ambavyo lilivyokadiriwa liwe, na hakuna njia ya kuzuia. Ikiwa Mola wangu ameshanikadiria hivi mimi, hivyo nani mwingine ambaye anaweza kazuia hii kadari ya Mola? Nani? Hakuna. Kuiridhia kwamba hii ni kadari ya Mola kwangu mimi, ameshanikadiria, hakuna jinsi. Ikiwa Allah amekadiria jambo la kheri kwako, basi watu dunia zima wakusanyike wazuie kheri ile isikufike, haiwezi kukufika, itakufika. Jamani, kuzaninyie Allah wewe ameshakukadiria kheri kwako, watu wa dunia zima wakakusanyana wakuzuia kheri ile usiipate wewe, hutoipata? Utaipata. Kadhalika ukikusudiwa dhara, watu wote wakusanyike kukuzuia wewe usipate dhara ile, dhara utaipata tu, hakuna jinsi. Kwa hivyo ikitokezea mazingira kama hayo, kwanza jenga dhana kwamba jambo hili Mungu ameshakadiria kwangu, halina ujanja. Lakini ukianza kusema da, kuna watu wamefanya mambo yao, mambo ya kwangu yaharibike, au kuna watu nuksi kadha wa kadha, hapo utaharibikiwa ndugu yangu, utakufa kwenda motoni na una dhiki na unakufa na kwenda motoni, kwa sababu tayari umeshafanya shirki kwenye jambo hilo. Kumbe hali ikitokezea hiyo, rejesha kwa Allah tabaraka wa taala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subiri walitahtasib, tafuta malipo kwa Mola mtukufu. Allahumma inni abduka wabnu abdika wabni amatika nasiyati biyadika madhi fiya hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka as'aluka ya Allahu ya karim an taj'ala alqur'ana alkarima rabiya qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhaba ghammi wa hammi. Dua hiyo katufundisha nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua hii isome, ile hali iliyokukuta ile, utafarijika, utapata nguvu kwenye moyo wako. Mtume anasema atakayesoma dua hii kweli kweli, sasa akimtaraji Mola wake, basi Allah atamuondoshia hayo ambayo yanayo kwenye moyo wake ambayo yanamdhikisha asifike pala akakufuru, atamuondoshia Allah tabaraka wa taala. Umekubali mwenyewe. Kwa hivyo dua kama hizi Waislamu tuwe nazo, ni zetu sisi, tumeletewa sisi. Tunaishi duniani hapa, si pahala pa mtelezo. Majaribio yapo, mitihani ipo, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, hamwachi, mtatainiwa tu, nani atakayepasi? Kwa hivyo kama wewe ukishindwa kujibalance, ukakaa kwenye mstari, ukajua wapi nirejee nikikutwa na hivi, inakuwa si rahisi, mwisho wa siku unafeli. Fanayadhu billahi min dhalika, Mungu atuepushe na hilo. Kwa hivyo huyu atakuwa hawezi kupelekewa kwa sababu ni aibu kwake.
Wala yurudhi biha, turidhia, falau haqu rujuu, ana haki ya kurejesha hiyo, kwa sababu yeye hana uwezo wa kufanya hivyo. Almas'alatu thaniya, masala pili, fi shuruti sihatiha, sharti za kusihi hiyo hawala. Ili hawala isihi ina masharti. Yushtaratu lisihatiha alati, inashurutishwa kusihi hawala kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ridha almuhili, yule mdaiwa awe radhi, yule mdaiwa muhili ay madin, yule mdaiwa aridhie, usimlazimishe bwana wewe acha nalipa mimi, acha. Ukimlazimisha kama vile umemdogesha na mdharau na umemuona kama aridhie kwamba deni kulia kwake lije kwako, aridhie. Li'annahu mukhayyarun fi jihatin qada'i daini, yeye anakhiarishwa katika zile taasisi zokuwepo katika kulipa deni hilo. Fala tataayanu alayhi jihatun qahara, isije ikatokezea taasisi yote au aina yote ya jumuiya au mtu mmoja akataka kulipa deni kwa lazima, kwamba mimi lazima deni nichukue mimi na kutolea kwako. Asifanye hivyo. Iwe yule anayedaiwa awe radhi deni kulihamisha kwenda kwa nani? Kwa yule anayetaka kumlipia. Kwa hiyo lazima ridhaa ipatikane, asilazimishe yeyote ule au taasisi yote ile inaisimamia masuala ikasema nachukua sisi. Awe radhi, aridhie yule ambaye mwenye deni kwenda kwa yule ambaye anataka kulipa deni hilo. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, kaunul malaini almuhalu bihi wa alayhi. Almuhala bihi, kaunul malaini almuhali bihi wa alayhi, kuwa ile mali imekuja malaini muthanna, almuhalu bihi mali ya kwanza, walmuhalu alayhi mali ya pili. Iwe ile mali almuhalu bihi ambayo kwanza ni deni ambalo lilichukuliwa, wa alayhi na yule ambaye anahamishiwa deni, ile mali ya huyu mwenye anayedaiwa aliyokopa na yule anayehamishiwa, muttafiqaini, ziwe zinaafikiana qadran, kiwango, wa jinsan na jinsi, wa sifatan na sifa, ziafikiane katika kiwango, jinsi na sifa. Kiwango fulani kama jinsi, kama ni mchele, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, na ile sifa ile ng'ombe au sifa ile mbuzi iwe katika mazingira yale yale. Asiyekuwa mbuzi lakini huyu mbuzi amekonda na yule alikuwa mbuzi mnene, au ng'ombe, huyu ng'ombe anaonekana ana maradhi, alikuwa ana maradhi. Iwe ni sawa sawa kiwango na jinsi na ile sifa iwe ni moja. Kadhalika ikiwa fedha ndo vile vile, kiwango na jinsi ndo ile ile. Wewe usichukue kwa fedha hii alafu kampa kwa fedha nyingine ikawa tofauti, hailingani na kiwango na ile. Iwe katika mazingira yale yale. Tatu, an yakuna almuhalu bihi dainan mustaqiran fi dhimati almuhalu alayhi, iwe almuhalu bihi, kile kinachohamishwa kwa maana deni, iwe dainan mustaqiran, deni ambalo limestakiri, limetulia, lipo hasa fi dhimati almuhalu alayhi, kwenye dhima yule ambaye amehamishiwa. Isiwe amekubali kuchukua dhima deni lakini ni kwa muda, muda ule ukipita deni alichukui tena. Isiwe hivyo, iwe amelichukua ndo abadan abidin, iliyo tayari amelichukua huyu kashahamishiwa. Sio kalichukua kwamba analichukua ikifika miezi mitano sijaweza kulipa na kurejesha mwenyewe. Isiwe hivyo, iwe moja kwa moja kalichukua. Kwa hiyo ikitokezea hajalipa deni kwa nani? Kwake mwenyewe, si kwa huyu tena. Sasa ikiwa unasema miezi mitano na kurejesha mwenyewe, ndio umemfanyia wepesi huyo, umezidi kumuumiza akhe. Maana alikuwa anategemea mwisho siku amrudishia mwenyewe tu, chukua deni lako. Sivyo hivyo. Yule ambaye anaichukua akubali kwamba amelichukua hasa kwa maana ya kulichukua.